Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba, yani mwezi wa 12, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kufanya maboresho katika eneo la mawinga, ambapo tunashuhudia klabu hii kwa sasa ipo katika mawindo ya kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor, ambapo tunafahamu watu wote mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba walishawahi kuhitaji saini yake hapo kipindi cha nyuma katika baadhi ya madirisha ya usajili, lakini tunashuhudia mchezaji huyu aliweza kuangukia katika klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Fahamu Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 11, yani ni mchezaji ambaye anazimudu namba zote za pembeni katika eneo la ushambuliaji akiwa uwanjani. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye amezaliwa katika nchi ya Niger na anatumia mguu wa kushoto. Ana umri wa miaka 26 kwa sababu alizaliwa tarehe 12 Novemba 1996. Mchezaji huyu Simba walianza kuitaka huduma yake kipindi akiwa katika klabu ya soka ya USM Gendarmerie ya pale nchini Niger, ambapo Simba walikutana na USM Gendarmerie katika hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya soka ya Simba walishindwa kumnasa mchezaji huyu kwa sababu aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya RS Berkane, na Berkane aliitumikia kwa msimu mmoja, yani msimu wa mwaka 2022 2023 mchezaji huyu alikuwa na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, lakini tunaona mambo yamekwenda mrama kwa sababu yeye mchezaji ameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane, na kulikuwa na taarifa klabu ya soka ya Amazulu Football Club ya Afrika ya Kusini walionyesha nia kutaka kumsajili mchezaji huyu katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo kwa sababu mchezaji huyu alishindwa kusafiri kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya kusajiliwa na Amazulu. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyu, taarifa ambazo tuliweza kuzipata ni kwamba alikuwa nyumbani kwao Niger pasipokuwa na timu. Sasa habari kufikie ni kwamba taarifa ambazo zimeweza kuturipotiwa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo nchini Tanzania, na taarifa zinadai kwamba anafanya mazoezi kimya kimya na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ili ifikapo mwezi Januari na katika dirisha hili dogo la usajili mwezi Disemba aweze kujumuishwa sehemu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika ligi ya ndani, michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe tunashuhudia taarifa za ndani ni kwamba Simba waliweza kuachana na The Wonder Kid Peter Banda na nafasi yake akasajiliwa golikipa Ayubu Lakred, ambaye taarifa zinadai kwamba tayari uongozi wa Simba umeshampa kila kilicho chake, na kwa sasa kinachosubiriwa ni dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa ili Ayubu Lakred aweze kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho wana Msimbazi wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo nafasi ya Ayubu Lakred anakwenda kutambulishwa mchezaji Victorien Adebayor, ambapo ifahamike huyu atakwenda kurithi nafasi ya The Wonder Kid Peter Banda. Na tunashuhudia Simba kwa sasa katika eneo la mawinga wanamkosa mchezaji wao muhimu Aubin Kramo ambaye anauguza majeraha ya goti. Kwa hiyo kusajiliwa kwa Victorien Adebayor katika dirisha kubwa la usajili kutakwenda kuongeza nguvu hususan katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia ni mchezaji ambaye rekodi zake zinambeba kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi Victorien Adebayor na ana skills pia, kwa sababu ikumbukwe mchezaji huyu amepita katika vilabu vikubwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa sababu amewahi kuchezea katika klabu ya HB Koge ya pale nchini Denmark, na mara baada ya hapo tunashuhudia amecheza soka la kulipwa nchini Misri katika klabu ya ENPPI, bila kusahau amecheza soka la kulipwa katika klabu ya soka Gendarmerie National ya pale nchini Niger, na mara baada hapo akaangukia tena Morocco katika klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa soka la Afrika tayari ameshapitia vilabu vikubwa kama ENPPI ya pale nchini Misri, na tunafahamu Misri ni miongoni mwa nchi ambayo ina nguvu katika soka hususan katika ngazi za vilabu hapa barani Afrika. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyo mwenyewe pia amethibitisha kwamba dirisha dogo atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment kama mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Simba kumsajili Victorien Adebayor katika dirisha dogo la usajili, wewe umekiunga mkono kwa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.